Kwa tunaposema nishati safi ya kupikia ni utunzaji wa mazingira, nishati safi ya kupikia ni ukuaji wa uchumi, nishati safi ya kupikia ni utunzaji wa afya, nishati safi ya kupikia vile vile ni utunzaji wa muda, lakini hata elimu. Wale vijana walikuwa wanaenda kukata miti kule ili wapate nishati safi ya kupikia, nishati ambayo si salama, walikuwa wanatumia muda mwingi na hivyo kupoteza hata muda wa kujiendeleza. Lakini kwa sasa wanao muda wa kujiendeleza kielimu. Kwa hiyo nakuta kila sekta nishati safi ya kupikia ni muhimu itumike, kwa sababu nishati safi ya kupikia ni mtambuka, ina manufaa kwa sekta zote. Lakini sambamba na hilo, Daktari Samia Suluhu Hassan yeye akiwa ni kinara namba 1 wa nishati safi ya kupikia nchini na Afrika na kimataifa na duniani kwa ujumla, yeye amekuwa pia ni mtunza mazingira namba 1. Maelekezo haya ameyatoa ili sasa tuyatekeleze kwa vitendo, tumuunge mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili mazingira yetu yaweze kutunzwa na uchumi wetu uweze kukua. Tunaposema nishati safi ya kupikia, tunaweza kuunganisha na 4R za Mheshimiwa Rais, ambayo Mheshimiwa Rais anapoongoza nchi yetu hii anayo maono yake ya 4R. Nishati safi ya kupikia huwezi kuikwepesha na 4R za Mheshimiwa Rais.